Iringa wapi? Iringa wapi? Iringa wapi? Ningekuwa wewe ningeweka makofi ya juu ya shangwe na nderemo katika jina la Yesu. Haleluya! Funika macho yako tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Liko jina lako lipitalo majina yote katika jioni ya leo. Tumenyamaza Mungu chini ya uwepo wako ili kusikiliza maneno yako matakatifu yanayotia uzima kwa wale wagonjwa, yanayotia uzima kwa waliokuwa hawawezi, yanayotia afya kwa wale waliochoka, yanayoleta matumaini.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una amani basi unaweza ukanipungia mkono namna hii. Amen. Mungu akubariki sana. Amina, amina, asanteni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa neema ya uzima na afya ambayo ameendelea kuachilia katikati yangu kuweza kuweko siku ya leo mahali hapa. Hakika ni kwa neema ya Bwana. Nawe kama ni neema ya Mungu basi sema amen. Sema amen. Amina. Nichukue fursa hii kuweza pia kumshukuru mchungaji mwenyeji wa mahali hapa Sinai Temple. Mungu akubariki sana kwa kuweza kushirikiana na sisi timu ya wanasakasaka leta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Niliyesimama mbele yako ninaitwa Yusufu George, ndiye mhubiri wako siku ya leo katika viwanja hivi, na hii siku yetu ya kwanza. Mimi ndiye nitakayekuletea maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Hivyo ni kuombe usitoke mahali hapa mpaka tumalize kwa pamoja. Kuna neno Mungu amelikusudia kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Amina. Mimi ninatokea Mtwara. Wangapi wanakufahamu Mtwara hapa? Basi mimi ninatokea kule Mtwara, ni mbali kidogo na huku, lakini niko kule, lakini nipo kwenye timu ya wanasakasaka. Sisi tupo watu wa mikoa mbalimbali, tumeungana kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Sema amen. Amen. Kwa hiyo natokea kule Mtwara, ni mwanatimu ya wanasakasaka leta watu kwa Yesu. Tunahakikisha tunazunguka katika nchi yetu ya Tanzania kumtangaza Yesu wa Nazareti, maana ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Ni vizuri lazima tuifanye kazi ya kupeleka habari njema ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo imependeza Mungu, tuko ndani ya mkoa wa Iringa tunamhubiri Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Basi kwa utambulisho huo, mimi nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wale ambao wanaosema vijana hakuna kuokoka, haiwezekani kijana kuokoka, unayeniona hapa nimeokoka kisawasawa, nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo inawezekana kuokoka. Amen. Kijana mzuri anatakiwa awe ndani ya Yesu. Vijana wazuri wanapatikana kwa Yesu. Sema amen. Sema amina. Hivyo nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe ambaye umeweza kuhudhuria kwenye mkutano huu siku ya leo. Hakika Mungu akubariki sana. Sema amina. Mungu akubariki sana kwa kuweza kufika kwenye mkutano wetu siku hii ya leo. Basi nina dakika chache ambazo tutakwenda kushirikishana maneno ya Mungu. Ninaomba utulivu wako, ninaomba usikivu wako sasa uweze kunisikia nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Nitakuletea ujumbe unaosema jioni ya leo, mpango wa Mungu katikati ya maisha ya mwanadamu. Mpango wa Mungu katikati ya maisha ya mwanadamu. Na nitakwenda kusoma vitabu viwili katika Biblia ambavyo vitakavyotuongoza kusikia neno la Mungu jioni ya leo. Nitakusomea kitabu cha Mwanzo sura ya 6, nitaanza mstari ule wa 5 hadi ule mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Anasema na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Taruka mstari wa 11. Biblia inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakazi wa Iringa, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Biblia inaeleza kwa habari ya mwanadamu namna alivyojaribia njia zake. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipotazama duniani, alipokutazama wewe, aliponitazama mimi, alipomtazama kila mmoja mmoja, akasema tazama, amejaribia njia zake na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Biblia inasema Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu, maana aliyemuumba anatazama ndani ya moyo wake amejaa na mawazo mabaya, amejaa na mawazo yasiyokuwa na maana, amejaa na mawazo ambayo hayafai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu akaghadhabika, Mungu akachukizwa, Mungu akakasirika, akasema sawa, pamoja na huyu mwanadamu nimemuumba, lakini nitamfuta mbali, nitamuondosha, maana amejiharibia njia zake, kila analoliwaza ni baya. Lakini akasema, watazama, dunia imejaa dhuluma, watu hawana huruma, watu wamekaa na hasira, watu wamechoka, watu wamejaa dhambi, watu wamekuwa wazurumaji. Na tazama, nitagairi, nitaiharibu dunia. Akamwambia Nuhu wakati ule, akamwambia Nuhu, nataka nikwambie, wewe jiandalie safina, maana hao watu wamekasirisha roho yangu, hao watu wamenighadhibisha, nitawafuta mbali, nitawapoteza kwa sababu wamejaa dhambi, nitawapoteza kwa sababu wamejaa maasi, nitawafutilia mbali. Kumbuka ninakueleza kwa mpango wa mwanadamu juu ya mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna mpango Mungu amekuandalia, kuna mpango Mungu amekusudia, kuna mpango Mungu anatamani uweze kufikia huo mpango uliye hai. Na jioni ya leo niko mahali hapa kukueleza huo mpango wa Mungu. Jioni ya leo niko katika viwanja hivi, nimetokea mbali, nimekuja kukuambia mkazi wa Iringa, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kuna kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kama una amani sema amina kubwa. Kama una amani sema amen. Sikiliza, kuna mpango wa Mungu amekuandalia mwanadamu. Mungu alipotazama, ni kweli kuna watu leo wanawaza dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wanawaza mabaya, kuna watu wanawaza dhambi, kuna watu wanawaza kutenda maasi. Yamkini uko mahali hapa jioni ya leo, ninakueleza neno la Mungu, ninakueleza neno la Mungu aliye hai, ya kwamba uko msaada, ya kwamba kumponya baba mmoja jioni ya leo. Yuko Yesu mahali hapa, anatazama ndani ya moyo wako, anaangalia namna ulivyoharibika, anaangalia namna ulivyojaa dhambi. Amesema jioni ya leo yuko mpango ambao Mungu amekuandalia jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kuna mpango Mungu amekuandalia, kuna mpango Mungu amekukusudia. Sikiliza nikwambie, mwaka fulani mimi unayeniona hapa nilikuwa ni mtu ambaye ukifika mwezi wa 11 hadi kwenda mwezi wa 12 kuna yale magonjwa ambayo watu walikuwa wanayapitia, ni kama ya kulisi ya ukoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nilikuwa kila ukifika kila mwaka
Ukifika mwezi wa 11, hata kama nikaweko wapi, hata kama leo niko Iringa, lakini ukifika mwezi wa 11 inatakiwa nirudi nyumbani, maana kuna hali ya ugonjwa inanikutaga hiyo miezi, hivyo siwezi kukaa maeneo mbali na nyumbani. Kuna watu leo wanapitia magonjwa wakizania ni ya ukoo, wakizania ni ya familia. Kuna mtu anaumwa moyo, anasema kwenye familia yetu haya matatizo tunayo. Sikiliza nikwambie wewe, Yesu huo sio mpango wa Yesu juu yako. Mpango wa Yesu uwe salama, uwe hai. Huo ndio mpango wa Mungu Bwana. Huo ndio mpango ambao Mungu ameukusudia. Mungu hajatamaa tamani wewe unaumwa, hatamani wewe unaumwa umwa, hatamani uwe mgonjwa mgonjwa. Mungu anatamani ukitembea useme Yesu ni Bwana, ukitembea useme Yesu ni Bwana. Huo ndio mpango wa Mungu. Mungu anatamani kuona unapitia katika hali ulionayo sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atamani kuona unapitia katika hali ulionayo. Kuna mpango ambao Mungu amekuwa ya. Kuna mtu anielewi hapa. Nasema kuna mpango ambao Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Mimi nilikuwa kila mwezi wa 11 narudi nyumbani. Kulikuwa na ugonjwa ambao unanitesa sana. Kichwa sio kichwa, yani ni balaa. Na wapo watu shida nikutia mbali, na wapo watu shida. Kwa hiyo mwezi wa 11, mwezi wa 12 ni mateso ya kuumwa kichwa tu. Sikiliza nikwambie, ilikuwa hali hiyo inanitesa sana. Ilikuwa hali ambayo inaniumiza sana. Ilikuwa ni hali ambayo nikiwa mahali ukifika hiyo miezi narudi nyumbani. Naenda kukaa miezi miwili, 11 na 12, ikishaisha naingia tena kitaa. Kwa nilikuwa katika mazingira hayo. Lakini siku moja nikasikia habari za Yesu kama ambazo wewe unazosikia leo hapa. Nikasikia Yesu ya kwamba ukimwamini kuna mpango amekusudia kwenye maisha yako, kuna mpango amekusudia kwenye afya yako. Ukimwamini Bwana, ukimwamini Yehova, kuna mpango amekusudia. Mungu wetu hatamani kuona tunateseka. Mungu wetu hapendi kuona tunaumwaumwa. Mungu wetu yeye amesema ni mponyaji. Kila atakayemwamini ataachilia uzima. Kila atakayemwamini ataachilia uzima. Nami nikampokea. Ya. Sikiliza nikwambie, ukimpokea Yesu kuna hali anaitoa ndani yako, kuna hali ndani yako anaitoa, hata kama ilikuwa ni tatizo la muda mrefu, lakini ukimpokea Yesu, yeye anakuokoa, anakuponya, anakukomboa, anakutoa kwenye vifungo, hata kama vifungo vimekaa kwa muda miaka mingi. Sikiliza nikwambie, yuko Yesu ambaye yeye angalie ukubwa wa tatizo lako. Yuko Yesu ambaye angalie uzito wa tatizo lako. Yeye ukimwamini jioni ya leo anaachilia uzima ndani yako. Ukimwamini jioni ya leo anaachilia uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku moja nikakutana na Yesu mwanangu. Nikawa mahali nilikuwa nakumbuka nilikuwa chuoni, chuo cha ufundi mahali fulani kule kwetu Nachingwea. Nilikuwa kwenye chuo kile. Siku moja kuna watu walikuwa wanahubiri habari za Yesu. Wanasema Yesu ni Bwana, wanasema Yesu anaponya. Nami nikawa miongoni mwa watu ambao waliomwamini yule Yesu. Na tangu siku ile nimempokea Yesu. Mwaka nashangaa ilikuwa ni miezi fulani kama mwezi wa 4 wa 5 hivi, unakwenda wa 6, nikampokea Yesu. Lakini nikasema subiri nione kwenye ule mwezi wa 11 hii hali itakuwaje. Ni kweli mwanangu, ukafika mwezi wa 9, ukafika mwezi wa 10, ukaingia mwanangu mwezi wa 11. Nikakaa kimashaka, nikasema ngoja kwanza, hebu niangalizie, nisikilizie hali itakuwaje. Lakini nilikuwa mahali fulani mbali sana, nikasema nimempokea Yesu. Na watu ambao walioniambia habari za Yesu wamesema Yesu anaponya, wamesema Yesu ukimwamini anakuponya juu ya magonjwa ulionayo, anaondoa msiba wako. Nikasema sawa, nami nimemwamini Yesu, nataka nione. Nikakaa nasubiria mwezi wa 11 itakuwaje. Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi. Jioni ya leo kila atakayemwamini kuna uzima Yesu ataachilia ndani yake. Sema amen. Mkutano sema amina. Sema amen. Sikiliza, mwezi wa 12 ukafika, mimi niko mzima, nikawa sina tatizo.
Wazazi wakanipigia simu wakasema, mwanangu, mbona mwaka huu haujarudi nyumbani? Nikasema mama na baba, nimempokea Yesu, naona hali ile ya mateso haipo tena. Kumbe ukimwamini Yesu mwanangu unakuwa salama. Ninamuona mama mmoja hapa anapitia mateso, ninamuona kijana mmoja anapitia changamoto, naelewi namna ya kutoka. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa anayeweza kukutoa kwenye tatizo ulilonalo, hata kama la miaka mingi. Kwa Yesu yote inawezekana, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza nikwambie, haijalishi umekaa na tatizo lako miaka mingapi, haijalishi umepitia hiyo hali kwa muda mgani, sikiliza nikueleze habari hizi ya kwamba Yesu amekuandalia mema. Kwenye maandiko tuliyosoma kwenye kitabu cha Yohana, nasema Baba akamtuma mwana ulimwenguni ili aje kuokoa ulimwengu. Ule ulimwengu ambao tulipousoma kule mwanzo tuliona umeharibika, tuliona umejaa dhuluma, lakini Baba akasema basi nitaandaa mpango kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kwako wewe na kwa ajili yangu. Akasema atamtuma mwanae, kila atakayemwamini huyo mwana asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, Mungu amemtuma mwanawe Yesu kwa ajili yako, ili ya kwamba usipotee katika dhambi, ili ya kwamba usipotee katika mateso, ili ya kwamba usipotee katika hali ulio nayo. Yesu amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Kusamehe dhambi zinazokutesa kwa muda wa miaka mingi. Kuna hali ya dhambi hata rafiki yako wa karibu huwezi kumweleza. Kuna hali ya mateso unapitia ambazo dhambi zimekukamata, umepambana sana kuziacha, lakini haiwezekani. Nataka nikwambie jioni ya leo, yuko mmoja ambaye yeye ukimwamini atakupa uwezo, atakupa nguvu ya kuishinda dhambi. Sikiliza, kuna hali hapa mtu nayo unateseka, hata mama mzazi hiyo hali yeye haifahamu na wala hujawahi kumweleza, lakini ndani ya moyo wako imekuwa ni mzigo mzito, imekuwa ni mateso. Ni kweli anakutesa, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yuko mmoja ambaye yeye yupo kwa ajili yako. Hata mama anaweza sikusaidie, hata rafiki zako wanaweza wasielewe nini unapitia, lakini yuko Yesu, yuko Yesu wa Nazareti tunayemtangaza mahali hapa. Yeye anaweza yote, yeye anatenda yote, yeye anajua yote. Ni kweli hiyo hali inakusumbua kwa muda mrefu, ni kweli hiyo hali inakutesa muda wa miaka mingi, umepambana, hata ndugu zako wajui, hata rafiki zako waambii, kwa sababu ni aibu ya hiyo dhambi. Lakini nataka nikwambie, umepambana sana sawa, na utafanikiwa kwa uwezo na wala kwa nguvu zako, lakini kwa msaada wa Jehova, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Yesu, yote yanawezekana. Sema amen. Sikiliza nikwambie mwanangu, Yesu na Biblia inasema Mungu akamtuma mwanawe Yesu ili kila atakayemwamini aokolewe, ili apate kuwa na uzima. Sikiliza wewe, ili uweze kuokoka kwenye hiyo hali ulionayo, ni Yesu mpaka aingilie kati. Mimi nakumbuka miaka fulani nilikuwa nafanya kazi bar. Nilikuwa nafanya kazi bar ya kuuza chakula. Sasa nimeuza sana chakula pale, bosi wetu yule ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye, yeye bwana alikuwa cha pombe, alikuwa mlevi, alikuwa analewa vibaya mno kiasi kwamba anajikojolea akilewa, yani ni hali ni mbaya, watoto wanamcheka. Asubuhi tunamueleza, tunamwambia ya kwamba bosi wetu, hali ulionayo ni mbaya, unadhalilika, unachekwa na watoto wadogo. Mwenyewe ukimuuliza anakwambia mimi hii hali siipendi. Sio kwamba nakunywa, najua navyoaibika, lakini siwezi kuiacha hii hali. Sasa siku moja akajaribu kuacha ile hali aliyonayo. Sikiliza nikueleze. Ninakueleza kwa habari ya msaada utokao juu. Bila Yesu haiwezekani kushinda dhambi.
Bila Yesu haiwezekani kuishinda dhambi. Hiyo dhambi inayokutesa kwa muda mrefu, hiyo dhambi ya sirini ambayo ndugu zako, rafiki zako hawaijui, itakumaliza usipoamua kumruhusu Yesu aingilie kati.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yule bosi wetu akawa akasema, mimi sasa hivi ninagaili kunywa pombe, sinywi tena pombe. Kweli siku ya kwanza akaacha pombe. Tukasema leo bosi wetu hakika ameamua kuacha pombe. Ni kweli siku ya kwanza yeye alikuwa ni mlevi sana wa konyaki. Siku ya pili akaacha pombe. Tukasema hakika bosi leo ameamua kweli na amezamilia kuachana na habari za pombe. Sikiliza nikueleze wewe. Sasa siku ya tatu, siku ya nne ilipofika, tunashangaa bosi amekaa kwenye kiti. Chini yake kuna maji ya chupa maji makubwa ya chupa kubwa. Anakunywa maji meupe yale ya Kilimanjaro. Sasa tukawa hatuelewi. Tunaona bosi amekaa pale muda mrefu sana, amelala hivi kwenye kiti. Muda umefika wa kufunga, yeye bado amelala. Chini yake kuna chupa kubwa ya maji. Ikabidi tuende tukamwamshe bosi, bosi, muda tayari umefika wa kufunga. Bosi ananuka pombe. Bosi amelewa vibaya. Tukamwangalia bwana, tukasema mbona kuna chupa kubwa hapa ya maji? Pombe amekunywa muda gani na tangia amefika? Tumemwona amekaa hapa ana chupa kubwa ya maji. Imekuwaje hii pombe amelewa, amelewalewaje? Sasa moja akabidi anuse kwenye ile chupa kuna nini. Anafungua na anasogeza pua, anaona harufu ya konyaki. Watu wote tukachoka, tukasema bosi, imekuwaje? Hii hali imekuwaje? Imekuwaje? Sikiliza nikueleze, mkazi wa Iringa. Oh, kumbe bila Yesu haiwezekani mwanangu. Hiyo hali ulionayo itakutesa sana. Pasipo Yesu haitawezekana. Usalama wa maisha yako, usalama wa afya yako, usalama wa watoto wako unapatikana kwa Yesu aliye mwamba, unapatikana kwa Yesu aliye mfalme. Ili uweze kuishinda dhambi unamhitaji Yesu. Ili uweze kupata uzima unamhitaji Yesu. Ili uweze kutoka kwenye magonjwa ya kulisi unamhitaji Yesu. Yesu peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Wanadamu hawatakusaidia. Kwa akili zako hutaweza kutoka hapo. Hata huyu bosi wetu yeye alizamia kwamba akikomaa siku ya kwanza, akikomaa siku ya pili, akikomaa siku ya tatu, atakuwa ameshinda dhambi ya kunywa pombe. Inawezekana kuna mmoja hapa anapitia changamoto hiyo. Inawezekana isiwe ya pombe, inawezekana ikawa yoyote ile, lakini haiwezekani kuchomoka kirahisi. Ninataka nikueleze jioni ya leo, Yesu amenituma kwa ajili yako. Ameniambia inawezekana yote, yote kwake inawezekana. Hakuna jambo ambalo yeye Bwana haliwezi. Anasema kwenye neno lake ya kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Je, ni mzigo wa namna gani? Je, ni dhambi ya namna gani inayokutesa mama? Je, ni dhambi ya namna gani inayokutesa kijana? Yesu yuko mahali hapa, anahitaji akusaidie, anahitaji akupe neema, anahitaji akupe uwezo, anahitaji akusaidie. Yesu yuko hapa leo. Na nataka nikueleze nikiwa naenda kumalizia. Nataka nikueleze nikiwa naenda kumalizia. Mwaka fulani tulikuwa mahali fulani kwenye mkutano wa Injili kwenye kule kwetu kijijini kule Mtwara. Tulikuwa tunahubiri Injili mahali fulani, kijiji fulani. Sasa kuna mtoto mdogo alikuwa anateseka kwa muda miaka mingi sana. Amezaliwa sijui ana miaka miwili kwenda mitatu. Ana miaka miwili hapo. Yule mtoto mdogo kabisa alikuwa anateseka kwa namna ambavyo kibinadamu huwezi kufikiria. Yule mtoto tangia kuzaliwa kwake alikuwa hajawahi kupata choo. Yaani sehemu za kutolea haja zimeziba. Kwa hivyo ilikuwa ili aweze kupata choo anapelekwa hospitali. Anaenda hospitali ili akafyonze ule uchafu. Sikilizeni, Yesu anaweza nyie watu. Hakuna jambo linalomshinda Yesu. Kwake yote yanawezekana. Hata leo hilo unalopitia Yesu analiweza.
Amina.
Huyo mtoto mdogo alikuwa anateseka sana. Sasa na familia yake haina uwezo kihivyo. Kwa hiyo mtoto alikuwa amepelekwa kwa muda kadhaa, Amepata na misaada mbalimbali kwa watu mbalimbali wenye uwezo wa kwa wilaya, akawa anapelekwa hospitali, anafyonzwa acha, anarudi nyumbani. Alienda kwa waganga, huyu mama alihangaika vibaya mno. Ikafika mahali watu wakamkatia tamaa, wakasema huyu mtoto sasa wewe muache tu afe, acha mtoto apotee, maana tumechoka kila siku kukusaidia, kila siku kukupa fedha, fedha sasa sisi hatuna, hebu achana na habari ya huyu mtoto. Wewe mshukuru tu Mungu ya kwamba huyu mtoto atakifa, tatizo hili umeliona. Kwa hiyo mtoto alikuwa mama. Siku moja tukaenda kuhubiri injili kule kijijini, tunafika, mtoto kimwangalia anatia huruma, mtoto tumbo limekuwa kubwa, fedha tena za kumpeleka hospitali hamna. Lakini mama hakukata tamaa, akawa anahangaika na mtoto wake, anapita huku na kule kutafuta msaada, alikuwa hajapata tena suluhisho. Anasema ilifika mahali alikuwa analia akimwangalia mtoto, anamwonea huruma, fedha za kumpeleka hospitali hana. Ukimwangalia mtoto anatia huruma, tumbo limekuwa kubwa, haja kwa muda mrefu hazijatolewa, naye sehemu za kutolea haja zimeziba. Sikiliza, siku moja tulikuwa tunaeleza habari za Yesu kama ambavyo tunaeleza hapa. Yule mama akasikia tunasema ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anasaidia waliofungwa. Yule mama akaja kwenye mkutano siku ya pili, akatuona watumishi wa Mungu, akatueleza tatizo alilo nalo, akatuambia ile tatizo nimehangaika nalo sana na sijapata msaada, nimekuja kwenu, nimesikia kwamba kuna mponyaji. Tukamwambia ndio, kwetu ndio mponyaji yupo, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Hakuna jambo linalomshinda yale ambayo wanadamu wameshindwa, huyu Mungu wetu anaweza. Nami ninakutangazia leo ya kwamba yote ambayo hayawezekani kibinadamu, huyu Mungu wetu anaweza.
Mwokozi, unaweza.
Yes. Endelea kuja, endelea kuja. Yesu yuko mahali hapa.
Tume kwa pamoja.
Endelea kuja. Yesu yuko mahali hapa.
Unaweza,
Nimetoka mbali sana kwa ajili yako.
unaweza, unaweza,
Na wasubirini hapo nyuma tusogee.
Unaweza, unaweza,
Asante.
unaweza,
Sikiliza wewe uliyekuja mahali hapa. Yamkini kuna mahali unapita hakuna hata ndugu anayejua katika mapito unayopitia. Inawezekana upo kanisani au hauko kanisani, lakini kuna hali unapitia, watu hawakuelewi. Yamkini umewashirikisha watu kadhaa, lakini bado hawajakuelewa. Hawajui kipimo cha uchungu unachopitia, hawajui hali ya mateso unayopitia. Wengine amani imeondoka, wengine umefika mahali hapa, amani ndani ya moyo haipo, amani imetoweka moyoni, uelewi, huna furaha, unajiona tu umekosa furaha ya moyo, hujui shida imeanzia wapi. Niko mahali hapa kukwambia Yesu anaweza yote. Yeye ndiye mfalme wa amani zote. Yeye ndiye Baba ambaye anawapenda watoto wake katika hali wanazopitia. E Bwana Yesu, ninakuomba sasa, ninakusihi sasa, wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo gumu la kukushinda. Ulimsaidia yule mtoto ambaye aliteseka vya kutosha. Ifika mahali ni mama yake alitaka kukata tamaa, akuachie tu mtoto umchukue, lakini Mungu ulimpenda yule mtoto, ulimpenda yule mama na ukamsaidia akawa mzima. Ninakuomba e Bwana, kuna watoto wako wako mahali hapa, kila mmoja kuna namna anapitia, kila Mmoja kuna namna anateseka nayo, amehangaika vya kutosha ili ajinasue kwenye hayo mazingira, lakini bado hajaona msaada hata sasa. Na umesema kwenye neno lako hakuna jambo gumu la kukushinda, nami ninakuomba ukaonekane sasa katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuomba kwa ajili ya mama huyu, ninakuomba kwa ajili ya kijana huyu, ninakuomba kwa ajili ya baba huyu. E Mungu, ukamuonekanie tena kwa upya, ukampe neema, ukampe kushinda katika jina la Yesu. Nitaomba vyombo vinyamaze mara moja. Naomba tuliofika. Inawezekana kuna mazingira nimekueleza ni kweli yanakutesa sana, lakini mimi ninachoweza kukuambia ya kwamba yupo Yesu anayeweza kukusaidia. Wanadamu wanaweza kukusikiliza hilo tatizo lako na wasikupe msaada, lakini yuko mmoja ambaye anatamani jioni ya leo awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe katika maisha yako. Yeye ndiye atakayeweza kukusaidia. Mimi nimekueleza niliteseka kwa miaka mingi sana, sikupata msaada. Kama ushauri nilipata, nilikwenda sehemu mbalimbali kwa waganga wa vienyeji, nilikwenda kutafuta msaada, lakini sikupata msaada. Lakini siku moja nikamruhusu Yesu aingie ndani yangu, ndio iliyokawa siku ya tofauti kwangu. Maisha yangu yakabadilika kuanzia nilipompokea Yesu. Hata wewe kwako inawezekana leo, hata wewe kwako inawezekana sasa. Wakati ni sasa, Yesu yupo kwa ajili yako. Wewe ambaye unayetamani kumpata huyu Yesu, umesema kwa kweli nami ninamhitaji Yesu anivushe kwenye maeneo fulani. Huu ni wakati wako sasa wa kumpata Yesu, wa kusaidiwa na Yesu, wa kuvushwa na Yesu. Unaweza ukanyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha tu, usiogope. Wewe ambaye unatamani kusaidiwa na Yesu, unayetamani kumpa Yesu maisha, unayesema ninamhitaji Yesu anisaidie. Sikiliza, rafiki zako ama ndugu zako hawatakusaidia, hata kama ukiwaeleza watakusikiliza tu, lakini hawatakupa msaada. Mimi kama kuwaeleza rafiki zangu, ndugu zangu, niliwaeleza lakini sikupata msaada mpaka nilipoamua kumpa maisha Yesu, ndipo nikapata msaada. Na hata wewe inawezekana. Inua mkono wako, nataka nikuone, nikuombee hapo hapo. Inua mkono wako hapo ulipo, wewe ambao unamtamani Yesu aingie kati kwenye maisha yako. Inua mkono wako, unayemtamani Yesu, unayetamani kumpokea Yesu, inua mkono wako kwa nguvu nikuone. Asante dada yangu, asante mama yangu, asante binti yangu, asante sana. Inua tu mkono. Asante bibi yangu, asante dada yangu. Mungu ni mwema sana. Wewe inua tu mkono, Yesu yuko mahali hapa. Natamani nikuombee, natamani nikuombee. Naomba wahudumu tafadhali, au wote ambao walionyosha mikono waje hapa mbele niweze kupata kuweza kuombea kwa pamoja. Natamani ni wote niwaombee hapa. Neema ya Mungu iwe pamoja nao. Asante sana, karibu hapo dada yangu. Mungu ni mwema. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kumsaidia mmoja, kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani ambaye anayetamani msaada. Tafadhali wahudumu tusogee hapa mara moja ili tuweze kuombea hawa watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa. Yesu akafanyike njia mahali ambapo hapana njia. Zile njia ambazo wao wanaziona zimefunga, hakuna mpenyo wa kuchomoza, Yesu akaweke njia. Asante sana. Sasa naomba hapa tulioko mbele mtanifuatisha maneno haya, maana baada ya hapo tutakwenda kuweza kuwaombea. Uweza wa Mungu na nguvu za Mungu ziwavushe, ziwatoe kwenye mahali pa mateso, kwenye vifungo ambavyo vimewakamata. Yesu akavifungue, Yesu akaving'oe. Unaweza ukanifuatisha maneno haya mlioko hapa, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Tutumie sauti kubwa kidogo, nataka niwasikie. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Mimi ni mwenye hatia, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako iniondoe katika vifungo vilivyonifunga katika jina la Yesu.
Mimi ni moja, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada, nahitaji neema yako iniondoe katika vifungo vilivyonifunga kwa jina la Yesu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na mambo yake yote, kazi zake zote, kwa jina la Yesu.
Ninakukimbilia Yesu, ninakukimbilia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkimbilia Yesu, namkimbilia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu.
Ninaomba Yesu, ingia ndani yangu, ufanye makao ndani yangu katika jina la Yesu.
Naomba Yesu ingia ndani yangu,
Ninaomba e Bwana, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Ninakukataa shetani, ninakukimbilia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na Mwokozi maisha yangu.
Mimi sasa nimeokoka, mimi sasa ni mali ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi sasa nimeokoka. Mimi sasa mali ya Mungu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina. Sasa nitaomba.
Kwa niaba yako,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.